Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama hii kanda mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze kwa kina yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amevamiwa ghafla. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa kina amevamiwa kivipi, nani amemvamia, sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa ni mgeni, karibu. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza kile kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ufahamisho kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Siku ya Ijumaa wiki jana, Raila Odinga wakati alikuwa na Rais William Ruto kwa hafla ya kukutana katika mkutano wa baraza la mawaziri, Raila Odinga alisimama tisti na akasema ya kwamba alivunjika moyo wake wakati makubaliano kati ya taifa letu la Kenya na kampuni kutoka Uchina Adani iliweza kufutiliwa mbali, ama makubaliano yale vile yaliweza kufutiliwa mbali, maana Adani ingejenga uwanja wa ndege wa JKIA. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakueleza vile amevamiwa ghafla. Raila Odinga alisema hivi vile moyo wake uliweza kuvunjika wakati deal ama makubaliano yale yaliweza kufutiliwa mbali ya Adani kutoka taifa letu la Kenya. Tusikize.
That was really very unfortunate. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all this politics, and then the contract was cancelled. That is not done. Nairobi just become dormant.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Umethibitisha vile aliweza kuzungumza siku ya Ijumaa wiki jana. Sasa leo Raila amevamiwa, ameshambuliwa kisiasa na rafiki wake kwa muda ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, Kalonzo Musyoka. Ameandika katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X, akisema hivi. Ameandika katika mtandao akisema, I'm shocked that Raila Odinga regrets its cancellation. How can any patriotic Kenyan mourn the end of an agreement that could have compromised our critical infrastructure? Our airports belong to Kenyans. Our sovereignty is not for sale. Such deals will never see the light of the day in Kenya. Not on our watch. That is what Kalonzo Musyoka posted on his official X account. Yaani anasema ya kwamba anadai Raila Odinga sio mzalendo, kwa sababu angekuwa mzalendo angevunjika moyo wake wakati makubaliano hayo yaliweza kufutiliwa mbali, na akasema uwanja zile ambazo ni za ndege ni za Wakenya wala sio za mtu binafsi, na amesema ya kwamba makubaliano kama hayo hayawezi kuruhusiwa katika taifa letu la Kenya. Now, I want to put this into perspective to understand why Wiper Party leader Kalonzo Musyoka is attacking Raila Odinga politically. Kwa nini Kalonzo anamvamia Raila Odinga? Number one, Raila has betrayed Kalonzo twice politically.
Amemsaliti kisiasa mara mbili. Tangu Kalonzo waungane na Raila Odinga wamekuwa wakitembea safari ya kisiasa pamoja. Ilipofika 2017, Kalonzo alikuwa mgombea mwenza wake, lakini wakapoteza kwa Uhuru Kenyatta. Ghafla bin vuu, Raila Odinga akaruka akaingia kwa handshake, akamwacha kwa mataa Kalonzo Musyoka, akamsaliti kisiasa. Hivi majuzi baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuundwa na Rais William Ruto, Kalonzo walikuwa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakiwa na akina Martha Karua. Lakini mitego ilipowekwa Ikulu hapa na pale, tukaona breaking news katika vyombo vya habari. Raila Odinga ameruka muungano wa Azimio akaingia katika serikali ya Kenya Kwanza, na sasa hivi wako na serikali jumuishi, yani ukipenda broad-based government. Kwa hivyo vile amekuwa akimsaliti, hawezi kumwamini, ndio maana anaweza kumvamia kisiasa na kusema ama kudai Raila asio mzalendo, wakati anazungumza akisema ya kwamba amevunjika moyo wakati makubaliano ya Adani yaliweza kufutiliwa mbali. So number 2, Kalonzo is not for broad-based government. Yani vile inaonekana Kalonzo Musyoka anamvamia Raila kwa sababu haungi mkono serikali jumuishi kati ya Raila na Rais William Ruto, kwa sababu amekuwa akisisitiza na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, watahakikisha ya kwamba in the next general elections opposition is going to take over from Ruto's hands. Kwa hivyo anasema ya kwamba hata iwezekanaje, hata Raila akienda kumuunga mkono William Ruto hawatashinda. Amekuwa akisema yeye mwenyewe Kalonzo Musyoka, kumaanisha hata wakati Ruto mwenyewe alisema kabla amtafute Raila Odinga alimtafuta Kalonzo Musyoka, lakini akakataa. Kukataa kwa Kalonzo Musyoka, yeye haungi mkono serikali ya jumuishi. Ndio maana anaendelea kusisitiza na kumlaumu Raila Odinga, na wanataka kuungana na mrengo huu wa upinzani, Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa na wale wengine, kuhakikisha ya kwamba wameweza kushinda katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. What do you think? Katika uchaguzi ujao kati ya serikali ya sasa na mrengo wa upinzani, nani ataibuka mshindi katika uchaguzi wa kiti cha urais? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na vile umemaliza kutazama hii kanda, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kuisambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri.